Unaona?
Remand sahii wameshakula lunch.
Saa 3.
Sahii ndio saa 3 inaelekea.
Ni lunch anakula. Saa 6:30 ni mfungwa. Unaona?
Saa 6:30 ndio mfungwa anakula lunch.
Ama saa 6 ndio hesabu sasa ifanyike. Ama kama ulikuwa kazi ni saa 7.
Na sasa mrimandi anakula sapa saa ngapi?
Saa 9.
Saa 9 amekula lunch.
Ama saa 8.
Sapa.
Saa 9, saa 8.
Na anafunga hiyo chapter.
Hiyo chapter mpaka kesho. Alafu ugali si ati ni ile ugali unakula ina ni ile tu kushikilia tumbo usikufe.
Ukuli ushibe.
Ni kaslice hivi. Ni slice tu. Au unauma kama mdomo mbili tatu hivi.
Imeisha.
Ukishikilia hivi na mkono tu ni ka mkono moja tu. Si kagali kakubwa hivi. Ni kidogo.
So venye wewe ulifungwa maisha ilibadilika kidogo, chakula ikaongezewa, ukapewa mavazi mpya.
Hata nikiwa rumandis sikuwa na shida ya chakula. Juu hao watu wenye kina Kemoi walikuwa nafanyanga oda chakula.
Kina Kemoi.
So unajua tukitoka kotini unaweza kuja na kitu kidogo. Na hiyo kitu kidogo ile maficha ile kuficha vile unaficha ikipatikana tu inaenda na maaskari.
Sasa mlikuwa mnaficha wapi pesa? Pesa ni marufuku.
Unaweza weka kwa nini ya mkono, lakini ukichua ya, ama ushona hapa uweke, unaona, ama yani bali tu unaona, ama unaweza rarua viatu uweke chini ya viatu.
Hapa kwa sola hapa.
Hapa kwa sole, unaona,
Unakuwa na kamfuko.
hapo ndio inakupea safe. So ukiwa kotini unatafuta pesa kwa bidii. Yeah. Unaomba kabisa, hata kama watu yako hajakuja. Kwanza wale wenye watu yao wakuji wanaomba, ama muende muvamie, yani mnaomba tu upelekwe police station, uende uvamie wale wenye wako police station akupeka kitu ndio uende nayo prison juu ya shida, unaona. Ama unaomba ulale police station ndio wale wenye ataleta usiku ndio unapiga tero.